Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadh Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Shirika la utangazaji la Sky News limeripoti kuwa mwanasheria wa Uingereza aliyehusika hapo awali katika kesi ya uhalifu wa kivita kiongozi wa Serbia anaongoza mpango wa serikali ya Uingereza kutoa mafunzo kwa majaji takriban 90 wa Ukraine kuhusu jinsi ya kuendesha kesi za uhalifu wa kivita dhidi ya wanajeshi wa Ukraine. Kundi la kwanza la majaji lilipewa mafunzo katika sehemu nyeti juma lililopita. Sky News imeyasema hayo mapema leo Jumatano. Mpango wa elimu kwa majaji hao ni sehemu ya uwekezaji wa pauni milioni 2.5 sawa na dola milioni 3. Mwishoni mwa mwezi Oktoba, mwanasheria mkuu wa serikali ya Uingereza alitoa muhtasari wa programu hiyo katika gazeti la The Times, ambapo alisema mwenzake wa Ukraine anakabiliwa na orodha ya kutisha uhalifu wa kivita na zaidi ya kesi 43,000 zimerekodiwa na kuahidi kumpa msaada wa kuzipitia. Victoria Prentice ameliambia shirika la Sky News kwamba majaji hawa 90 watarejea baada ya mafunzo ya kina na kuendesha mahakama vyema. Mwisho wa kunukuu. Mpango huo unaongozwa na Sir Howard Morrison, wakili mkongwe wa Uingereza ambaye aliteuliwa kuwa mshauri na mwendesha mashtaka mkuu wa Uingereza mnamo mwezi Machi. Sir Howard Morrison ameonyesha matumaini kwamba viongozi wakuu wa Urusi wanaweza kufunguliwa mashtaka kuhusu Ukraine kama ilivyokuwa kwa rais wa zamani wa Yugoslavia katika mahakama maalum ya Yugoslavia ya ICTY. Moscow imewashutumu waunga mkono wa kigeni wa Kiev kwa kufumbia macho ushahidi wa uhalifu wa kivita uliofanywa na wanajeshi wa Ukraine, ikiwa ni pamoja na matukio ya utesaji wa wafungwa wa kivita wa Urusi yaliyonaswa kwenye mkanda wa video. Ikulu ya Urusi Kremlin imesema pia mashambulizi ya raia huko Donbas yalikuwa sababu kuu ya kuanzisha operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kwingineko ni kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelihimiza bara la Ulaya kusaidia kuunda haraka mahakama kushitaki uongozi wa Urusi kwa kile alichokiita uhalifu wa uchokozi. Zelensky ameliambia bunge la Ulaya kupitia hotuba yake kwa njia ya video kuwa ni muhimu kwa mataifa ya Ulaya kuunga mkono kuundwa kwa mahakama ya kushughulikia uhalifu wa kivita unaofanywa na Urusi. Zelensky ametoa wito huo wakati akipokea tuzo ya juu kabisa inayotolewa kila mwaka na Umoja wa Ulaya kwa niaba ya watu jasiri wa Ukraine. Kiongozi huyo wa Ukraine amesisitiza kuwa hatimaye watavishinda vikosi vya Moscow vilivyovamia nchi yake na kutoa pigo kubwa kwa malengo ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Ofisi kuu ya Umoja wa Ulaya inaunga mkono mpango wa kuundwa mahakama itakayoendesha kesi dhidi ya maafisa wa ngazi za juu wa Moscow na inahimiza mataifa wanachama kuridhia wazo hilo. Nchi nyingi za Umoja wa Ulaya yakiwemo mataifa Baltic, Poland na Uholanzi tayari yanaunga mkono pendekezo hilo. Kwingineko, jarida la Der Spiegel na gazeti la Die Welt limeripoti mapema siku ya Jumanne kuwa jeshi la Ujerumani linakabiliwa na uhaba wa silaha na vifaa, hali inayotatiza majukumu yake ndani ya NATO, ikiwa ni pamoja na ulinzi wa mpaka wa mashariki wa muungano huu wa kijeshi. Vyombo hivyo vya habari vimenukuu hayo kutoka katika ripoti ya siri ya waziri wa ulinzi wa Ujerumani Christina Lambrecht kwa kamati ya ulinzi wa bunge. Hati hiyo ya siri inasema kuwa jeshi la Ujerumani haliwezi kuchangia silaha kwa kitengo cha ukubwa wa kimataifa cha NATO kilichopo huko Lithuania, kwani inategemea ununuzi wa silaha wa nje. Kwa sababu ya kucheleweshwa kwa miradi muhimu ya tehama, sehemu ya digitali ya Ujerumani katika kikosi cha NATO ni ndogo na yenye kukidhi mahitaji machache tu. Mwisho wa kunukuu. Kumekuwa na ripoti nyingi za uhaba wa silaha katika jeshi la Ujerumani tangu taifa hilo lianze kuipatia silaha nzito nzito Ukraine, ikiwa ni pamoja na mifumo ya kupambana na vifaru pamoja na risasi. Tovuti ya Business Insider iliripoti mwezi uliopita kuwa jeshi la Ujerumani lina risasi za kutumia kwa siku moja au mbili tu za mapambano. Frank Hauni, mkuu wa kampuni ya kutengeneza silaha barani Ulaya, aliliambia gazeti la Süddeutsche Zeitung siku ya Jumamosi kuwa jeshi la Ujerumani limebanwa kama limao na kuongeza kuwa mzozo wa Ukraine umeonyesha udhaifu wake wa silaha nzito nzito kama vile vifaru na mifumo ya mizinga. Kwingineko ni kuwa utafiti wa kura maoni uliofanywa na taasisi ya Gallup umechapisha utafiti wake siku ya Jumanne ukionyesha kuwa chini ya 1% wa Marekani waliohojiwa ndio ambao wamehitaja Urusi kama shida kuu inayokabili Marekani kwa mwaka 2022. Asilimia 19 ya waliohojiwa katika utafiti huo walisema serikali ya Marekani ndio tatizo kubwa, huku asilimia 16 wakisema mfumuko wa bei na asilimia 12 wakisema uchumi ndio kikwazo kikubwa. Asilimia ya Wamarekani wanaoitizama Urusi kama suala la msingi linaloikabili Marekani ilipanda kutoka asilimia 2 hadi asilimia 9 kutoka mwezi Februari hadi mwezi Machi kufuatia uzinduzi wa operesheni ya kijeshi ya Moscow huko Ukraine. Hata na hivyo, idadi hiyo ilizidi kupungua hadi asilimia 5 mwezi Aprili, ambapo mpaka sasa imefikia asilimia 1 tu ya Wamarekani wanaona Urusi kama tatizo la Marekani, licha ya Washington kusukuma mamia ya silaha na dola kuisaidia kijeshi Ukraine.
Tukisalia huko huko Marekani ni kuwa kura mpya maoni imefichua kuwa idadi kubwa wapiga kura ndani ya chama cha Republican bado wanavutiwa na sera ya Make America Great Again ya rais wa zamani Donald Trump, lakini wanapendelea mgombea mwingine asimame katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2024. Gavana wa Florida Ron DeSantis ndiye ambaye ameibuka kuwa mgombea anayeongoza kuchukua nafasi ya Trump. Wapiga kura wa Republican wanavutiwa na gavana huyo kwa tofauti ya asilimia 56 kwa asilimia 33. Kwingineko ni kuwa mkutano kati ya Marekani na Afrika unaendelea huko Washington, na Marekani imeeleza wasiwasi wake kuhusu China kuzidi kuacha alama barani Afrika. Mkutano huu kati ya Marekani na Afrika ni wa aina yake kwa kufanyika tangu mwaka 2014, na Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kutangaza kuunga mkono Jumuiya ya Umoja wa Afrika kujumuishwa kwenye kundi la nchi tajiri na zile zinazonuia kuinukia kiuchumi la G20 kama mwanachama wa kudumu. Hatua hii inakuja baada ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika na Rais wa Senegal Macky Sall na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa kutoa ombi hilo. Afrika Kusini ni nchi pekee kutoka barani Afrika ambayo ni mwanachama wa kundi la G20, japo Umoja wa Afrika unajumuisha nchi 55 wanachama. Vilevile, Rais Joe Biden anatarajiwa kuunga mkono suala la usalama wa chakula na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken, nchi hiyo itatangaza mipango kadhaa ya uwekezaji utakaotoa fursa za miradi ya ubadilishanaji wa mafunzo kwa wanafunzi kutoka Afrika pamoja na kusaidia wafanyabiashara wa bara hili na biashara ndogo ndogo. Miradi hii inasimamia lengo moja: kuendelea kujenga ushirikiano wetu ili tuweze kwa ufanisi kuzishughulikia changamoto zetu tunazokabiliana nazo na hatimaye tunaweza kujenga mustakabali wenye usalama, uhakika zaidi na wenye mafanikio kwetu sote, alisema Blinken. Ama kwa upande mwingine, Marekani imeitahadharisha Afrika kwamba China na Urusi zinavuruga uthabiti wa bara hilo kwa kutanua ushawishi wao. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amewaambia marais chungu nzima wa bara hilo katika mkutano kwamba China inazidi kuacha alama kila kukicha kupitia ushawishi wake wa kiuchumi unaoongezeka barani Afrika. Lakini kinachoitia wasiwasi zaidi Marekani, kwa mujibu wa waziri huyo, ni kile alichokiita ni China kutokuwa muwazi siku zote katika kile inachokifanya. China imekuwa ikifanya mkutano na viongozi wa bara la Afrika kila baada ya miaka mitatu katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Japokuwa inaonyesha waziwazi kwamba kuna ushindani wa kimaslahi baina ya China na Marekani kuelekea bara la Afrika, lakini maafisa wa Marekani wamejizuia kuonyesha wasiwasi kama ni mapambano ya kuwania ushawishi. Na tuangazie yanayovuma katika uwanja wa kivita ambapo Ukraine imesema leo kuwa ilidungua ndege kadhaa zisizokuwa na rubani zilizorushwa katika mji mkuu na wanajeshi wa Urusi katika shambulio lao la hivi punde mjini Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema leo waita magaidi walianza siku kwa kurusha ndege 13 zisizokuwa na rubani aina Shahid ambazo zinatengenezwa Iran. Amesema zote 13 zilidunguliwa. Washirika wa magharibi wamekuwa wakiipa Ukraine mifumo ya kisasa zaidi ya ulinzi wa mashambulizi ya kutokea angani. Wakati huo huo, Kremlin imesema haitasitisha mapigano katika sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov amesema hakuna mapendekezo yaliyopokelewa kutoka kwa yoyote na kuwa suala la kuweka chini silaha haliko kwenye ajenda za Moscow. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin Dmitry Peskov amesema Urusi italenga mifumo ya makombora Patriot ya Marekani ikiwa ataonekana katika mzozo unaoendelea huko Ukraine. Vyombo vya habari vya Marekani vimekuwa vikiripoti katika siku za hivi karibuni kuwa mipango ya kutoa ulinzi wa anga iko katika hatua za mwisho. Matamshi ya Peskov yamekuja kujibu swali aliloulizwa kuwa Urusi itaweza vipi kukabiliana na mifumo inayoletwa na Marekani ambayo Kiev haina. Mwishoni mwa mwezi Novemba, rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema silaha za nchi za magharibi zitakuwa shabaha halali ikiwa wanachama wa NATO watazitoa. Kauli ya Medvedev ilikuja kufuatia matamshi ya katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg kupongeza Ujerumani kupeleka makombora Patriot huko nchini Poland. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hizi ni Rubaa za Kimataifa. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.